Karibuni kwenye chaneli yetu ya KingoFarm. Leo hii nimependa nijibu maswali au niwajaribu kuwaelewesha watu kuhusiana na swala la kuku kula mayai pamoja na kuku kudonoana. Ni maswali ambayo nimekuwa nikiulizwa sana na wafuatiliaji wa vipindi vyetu, lakini pia na watu mbalimbali ambao wanafuga kuku. Hii changamoto huwa inakuwa kidogo inakushtua kwa sababu unakuta kuku walikuwa tu vizuri, baadaye wanaanza wanadonoana mpaka wanauana, au kuku wanakuwa wanakula mayai. Sasa hivi vitu ni vitu ambavyo kidogo vinafanana kwenye sababu kwa nini wanafanya hivi vitu. Kidogo sababu zake zinakuwa zinafanana. Sasa ukiona kuku wana hizi tabia, kuna mawili. Ujue kuna vitu wamevikosa, kwenye mazingira yao ya kawaida au kwenye miili yao kuna vitu wamevikosa au ni tabia yao. Kuna hao kuku wengine unaweza ukaweka mazingira yote vizuri, kila kitu ukakiweka sawa, lakini bado ukaona wana tabia za kula mayai. Sasa kwenye kula mayai, ila kwenye kudonoana nadhani kuna shida wanakuwa wanayo ambao unaweza ukaitatua. Ila kwenye swala la kula mayai kuna kuku baadhi ni wachache sana, unaweza ukaweka mazingira vizuri lakini bado wakawa wanakula, ila baadaye wanaweza wakaacha kama utakuwa unaendelea kuboresha vile vitu ambavyo vinasababisha wale mayai, ukaendelea kuweka vizuri, baadaye wanakuja wanaacha tu hiyo tabia. Sasa tukianza na sababu zinazopelekea kuku kula mayai. Kuku kula mayai kunasababishwa na vitu viwili. Kitu cha kwanza, wana ukosefu wa madini ya calcium. Kitu cha pili, wana ukosefu wa methionine na lysine. Sasa utajuaje kama kuku wako wana ukosefu wa madini au ukosefu wa methionine na lysine? Kuku ukiona amepasua yai halafu anakula lile gamba la nje tu, au anakuwa wa kwanza kushambulia gamba la nje, yani wote labda kama ni kuku watatu wamelipasua yai, wote wameenda kwenye lile gamba la nje na kile kiini wamekiacha kwanza pembeni, wanashughulika na lile ganda la nje, basi ujue kuku wako wana upungufu wa madini ya calcium. Unachotakiwa kufanya ni kuongeza madini ya calcium kwenye chakula ambacho unawapa. Na ukiona kuku wamepasua yai, lakini kitu cha kwanza kukimbilia wao imekuwa ni kile kiini cha njano au kile kiini cha yai, basi ujue kuku wako wana ukosefu wa methionine pamoja na lysine. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuongeza methionine na lysine. Sasa ukiona haya mazingira labda yote yako vizuri, kuku wako unawapa chakula ambacho kina methionine na lysine, unawapa chakula ambacho kina madini ya calcium, kuku umewawekea viota vya kutosha, maana sababu nyingine huwa ni viota. Unakuta mayai yamejazana sehemu moja, baadaye linapasuka moja, likipasuka kuku huwa wanakula. Kwa hiyo hakikisha na viota pia umeangalia swala la viota. Wawe na viota vingi ambavyo vimejitenga, viota vingi ambavyo kila kuku anaingia kwenye kiota fulani anataga. Na kama unaona kuna dalili za kuku kula hayo mayai, basi hakikisha wakishataga unayatoa yale mayai mpaka baadaye watazoea na watakuwa hawana hiyo tabia ya kula mayai. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Alafu kitu kingine ni giza. Sehemu ambayo kuku wanatagia kusiwe na giza sana. Yaani wasiingie kuku wengi kutaga sehemu yenye giza, kwa sababu wanaweza wakapasua yai katika kuhangaika ile na kutaga, labda huo wanadonoa donoa chini, akadonoa yai wakala, ikawa ndo tabia yao tena. Kwa hiyo hakikisha ile sehemu ina mwanga, halafu viota vipo vya kutosha. Na kama kuna hivyo vitu viwili, basi chakula weka methionine, weka lysine, weka na madini yao ya calcium. Ambapo kwa watu ambao wanatumia formula zetu zilizopo kwenye kitabu chetu cha Safari ya Ufugaji, nadhani hivyo vitu vyote vimezingatiwa vizuri kabisa. Kabla sijamalizia niwakumbushe, sisi KingoFarm tunatoa huduma ya mafunzo ya ufugaji kwenye kundi la WhatsApp ambapo unalipia ada ya shilingi 5,000. Kama unataka kuuliza maswali, changamoto, kupewa ushauri, basi hakikisha unailipia hiyo shilingi 5,000, unaungwa kwenye kundi la WhatsApp, ndio unaweza kuuliza hayo maswali, kama ni changamoto, kama ni ushauri. Kundi hili huwa linadumu kwa muda wa miezi miwili. Lakini pia kitu kingine, tuna vitabu viwili. Kitabu cha kwanza ni kitabu cha Safari ya Ufugaji. Ni kitabu ambacho kina miongozo yote ya ufugaji. Kitakuelekeza namna za kumlea kuanzia yule kifaranga mdogo mpaka anakuwa kuku mkubwa, anahitaji vitu gani kwa wakati gani, umpe kitu gani ili uweze kupata matokeo fulani. Hiki kitabu jamani, kwa wewe unahitaji kuongeza maarifa, kwa wewe ambaye unakumbana na changamoto za uleaji wa kuku, basi kinakufaa sana. Kitakuongezea maarifa, kitakutatulia changamoto mbalimbali, ikiwemo kwenye formula za kutengeneza chakula. Utajua utengeneze vipi chakula ambacho kitakuwa kina matokeo chanya kwa kuku wako, kwa sababu humu kuna formula zote za uchanganyaji wa chakula. Lakini pia Tuna kitabu kingine, kitabu cha tiba za asili za kuku. Kitabu hiki kina tiba za asili za kuku, kina kinga za asili za kuku pamoja na vitamin za asili za kuku. Kitakupunguzia gharama kwa kiwango kikubwa sana. Utapunguza gharama za kununua madawa ya dukani kwa 100% kwa sababu mle kuna kila kitu ambacho kimefanyiwa majaribio na kinafanya kazi kwa ufanisi mkubwa sana. Hivi vitabu viwili vyote ni soft copy, ukihitaji unatumiwa kwa njia ya WhatsApp au kwenye email yako. Ukilipia hiyo shilingi 10,000, gharama ya kila kitabu ni shilingi 10,000. Kama unahitaji vyote viwili, gharama yake ni shilingi 20,000. Kama utahitaji kuungwa na kundi ni shilingi 25,000. Ukilipia hizo hela basi utapata hizo huduma kwa wakati sahihi au kwa wakati huo huo. Kama utakuwa una uhitaji wa hizi huduma basi utachukua namba hapo kwenye video na unaweza ukatupigia simu au ukatutumia ujumbe. Sasa nikimalizia na kipengele cha mwisho cha kuku kudonoana, vitu ambavyo vinapelekea kuku kudonoana au sababu zinazopelekea kuku wako kudonoana. Sababu ya kwanza ni iko hivi: kama kuku wako umekuwa ukiwatengenezea chakula au ukinunua chakula dukani, chakula ambacho labda umekuwa ukiwatengenezea unaweka na damu, au chakula ambacho unakinunua dukani unaweka kimewekwa na damu, wale waliotengeneza waliweka damu, ukawa umewapa kile chakula na baadaye ukabadili chakula ukaweka chakula kingine ambacho sasa hakina damu. Damu ambayo tunaizungumzia ni ile damu ya wanyama. Nadhani kuna watu huwa wanachanganya damu kwenye chakula, hata makampuni. Kuna makampuni huwa yanaweka na damu kwenye chakula, lakini makampuni mengine hayaweki damu kwenye chakula. Sasa utakapowatoa kutoka kwenye kile chakula ambacho kilikuwa kinachanganywa na damu, ukaweka chakula ambacho hakina damu, kuku wataanzisha tabia ya kudonoana kwa sababu watakuwa kama vile wanafeel ile harufu ya damu. Kwa hiyo wakimuona kuku mwenzie atamdonoa mpaka aipate ile damu ya kwa yule kuku mwingine. Kwa hiyo utakuta hii tabia sasa ndio imekithiri kwenye banda lako, wanadonoana wanadonoana. Kwa hiyo unapoona kuku wanadonoana, pia chunguza hii sababu. Je, umewatoa kwenye chakula fulani kuwapeleka kwenye chakula fulani? Na kile chakula labda kama unatengeneza ulikuwa unaweka damu au hauweki damu. Kwa hiyo vitu kama hivyo utaviangalia. Na namna ambayo itakusaidia hapa pia huwa inakuwa ni methionine pamoja na lysine. Ukiona kuku wako amesha kithiri huu ugonjwa, tumia methionine na lysine. Sasa sababu ya pili ambayo huwa inapelekea kuku kudonoana pia huwa ni ukosefu wa DCP au hayo madini ya calcium. Kwa hiyo kuku wako kama huwa hauwapi DCP, hapa ni DCP pamoja na methionine na lysine. Kama chakula chako hakina hivi vitu, hakina DCP, hakina methionine na lysine, basi viweke hivyo vitu, weka methionine, weka lysine. Tena uweke kwa kiwango sahihi, usizidishe wala usipunguze. Ndio maana kwa wale ambao wanaitumia formula watakuwa wameona mle hiki kiwango cha DCP, kiwango cha methionine na lysine huwa hakina shida yoyote kwa kuku. Ukitumia zile formula zetu hutakumbana na hizi changamoto kwa sababu vimezingatiwa kiwango sahihi cha methionine, lysine pamoja na DCP. Kwa hiyo unapokumbana na hizi changamoto, kitu cha kwanza cha kuangalia, angalia chakula ambacho unawapa. Je, kina methionine, kina lysine, kina DCP? Na kama vipo, je, kiwango kilichopo ni sahihi kwa hao kuku? Kiwango kilichopo ni sahihi kwa chakula chenyewe ambacho umekichanganya? Na kama kiwango kitakuwa ni sahihi, basi angalia sababu nyingine, external features, au unaweza kusema vitu vingine, labda mazingira. Naweza kusema mazingira, angalia mazingira ambayo kuku wako wapo. Je, wapo katika mazingira gani? Kwa hiyo ukishaangalia hivyo vitu unaweza kujua ni sababu gani. Na kama ukiona hivyo vitu vyote viko sawa hapa kwenye hii tabia ya kula mayai, basi jitahidi uwe unawahi kutoa mayai, usiache sehemu yenye giza, usiwaache kuku wakabanana labda kiota kimoja au viwili wakataga kuku wengi. Hapana, weka viota vingi, hakikisha kuna mwanga kwenye vile viota, na huwa unatoa mayai, wakitaga yatoe yale mayai. Ukifanya hivyo nadhani changamoto ya kula mayai itaisha. Lakini pia changamoto ya kudonoana pia unaweza ukaimaliza kwa kutengeneza vizuri chakula chao. Weka vizuri chakula chao. Sisi KingoFarm kwenye formula yetu huwa hatutumii damu, huwa hatupendelei kabisa kutumia damu. Kwa huwa hatukumbani na hizi changamoto za kuku kudonoana. Mwanzo kabisa huwa tunatumia chakula cha Silverland, baadaye tunatengeneza, hatuweki damu na hatukumbani kabisa na hii changamoto. Asanteni sana kwa kutufuatilia. Kwa wale ambao wanahitaji huduma zetu, basi utachukua namba hapo kwenye video na utatutafuta. Pia kama upo mkoa wa Njombe unahitaji vifaranga wa kufuga aina ya broiler, nitafute, nichukua namba nipigie, nikuunganishe na mtu aliyepo Njombe ambaye anatotolesha vifaranga wa broiler kwa bei nzuri kabisa.